Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kumrudia Mungu wako. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, leo wa kwanza kujua mengi kuhusiana na simulizi mbalimbali ambazo unaweka katika channel yangu hiyo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ikiwemo simulizi ya Jini Malikia, Binti Ana Malkia Tatu wa Kuzimu na BTB Joshua, Mateso ya miaka 15 Rose Muhando, 10 bora imbaji wa nyimbo za Injili wanafanya vizuri katika mtandao wa YouTube kutoka nchini Tanzania, na simulizi zingine nyingi ambazo zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Kumbuka simulizi zote hizo utazipata katika chaneli yangu ya Manyanya Zakaria. Siku ya leo nakuletea simulizi ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu sehemu ya 4. Katika simulizi nzuri na ya kweli ya Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu, ambaye ni mzaliwa na mkazi wa wilaya Nzega mkoani Tabora. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Binti Ana alikuwa Gamboshi, wakati ambao ulikuwa wa kuhojiwa kwa wageni wapya wapatao 78, huku watu 20 ambao walikuwa hawana kazi na walitengwa, wakati yeye ambaye naye alikuwa hana kazi alitengwa peke yake. Ngoja kidogo tuzungumze kuhusiana na wale 20 ambao walikuwa hawana kazi ya kufanya. Waliambiwa kwa wasubiri nje msoma nyota zao ambaye atakuwa na nyota nzuri atanusurika kuliwa huko Gamboshi, kwani waliambiwa kuwa kuna majitu ana njaa ya muda mrefu, hivyo anahitaji damu mbichi. Binti Ana akiwa anaona kwa macho yake ya damu na nyama, aliniambia kuwa Manyanya, nilihisi kuwa mimi ni mchawi mkubwa mno na nimeona uchawi wa kutisha, kumbe kiwango changu cha uchawi ni kidogo sana na cha chini mno. Maana nilishangaa sana kuona aliyekuja kwa ajili ya kusoma nyota wala ambao walikuwa wametengwa kwa kukosa kazi, akiwa na muonekano wa ajabu, yaani hana kichwa bali alikuwa na muonekano kama mtu aliyekatwa kichwa cha ajabu, akiwa na ngozi kama ya fisi na manyoya, huku miguu yake mbele ni mifupi wakati ya nyuma ni mirefu, kama vile ambavyo fisi wa porini anavyokuwa. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu akiwa bado ananipa picha halisi ya huko Gamboshi, anaambia kuwa jitu hilo la kutisha likiwa na urefu wa mita 10 ndipo likaanza kuangalia nyota zao. Kumbuka kulikuwa na mchanganyiko wa wazee na watoto ambao walikuwa hawana kazi, hivyo likaanza kwa kutaja jina moja baada ya jingine, ambapo wale ambao walikuwa nyota zao hazieleweki, kwa maana haziwezi kuwa msaada huko Gamboshi na walitengwa. Kati ya watu 20 ambao walikuwa wana kazi ambao nyota zao zilikuwa nzuri, walikuwa wawili tu, yani mzee mmoja ambaye anakadiriwa alikuwa na umri wa miaka 75 na mtoto mdogo ambaye alikuwa na umri wa miaka 6, huko wengine wote akachukuliwa kama kitoweo cha siku husika. Binti Ana Malkia Tatu wa Kuzimu alishangaa sana, kwani wale wenye nyota nzuri ghafla alitokea mtu wa kawaida akiwa amevalia nguo nyeusi na amejichora mistari usoni, huku akiwa amevalia msalaba ambao una alama za Freemason, na pembeni kuna jitu la ajabu likiwa limebeba chuma ambayo inawaka moto ikiwa na alama ambayo ni kama chapa ya watu wote ambao wanaishi huko Gamboshi, kwa ajili ya kuwekewa alama hiyo ambayo ni chapa ya mfalme wa Gamboshi, ambapo chanzo cha alama hiyo wanao ni kama kibali ambacho ukiwa katika mazingira hayo ukitaka kitu chochote ukionyesha alama hiyo utapewa na mlango wote utapita kupitia alama hiyo. Pia fedha ya huko inayotumika ina alama ya kama hiyo ambayo wanatakiwa kuwa nayo. Binti Ana Malkia wa Tatu wa Kuzimu walichukuliwa kwa pamoja na kupelekwa chumba kingine ambacho ni maalum kwa ajili ya kuwekewa alama hiyo, ambapo anadai kuwa watangulizi wake ambao walikuwa wana nyota kali walipiga kelele kubwa baada ya kuwekewa alama hiyo, kwani alipata maumivu makali mno. Baada ya hawa wawili kuchapa alama hiyo, alisema kuwa aliogopa mno kitendo ambacho alijikuta amejikojolea kwa woga ambao aliupata, ndipo nafasi yake ikafika, Kwa ajili ya kuwekewa alama, ambapo aliambiwa kuwa kwa sababu wewe ni mwanamke tutakuwekea alama kwenye paja lako la kulia, ambapo kwa wanaume wenyewe alama yao ilikuwa mkono wa kulia. Binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu ndipo akaanza kumuuliza yule mtu ambaye alikuwa anataka kumwekea alama kuwa, kwa nini mnataka kunifanyia hivyo wakati mimi ni mchawi mwenzenu na nimeua watu wengi sana huko duniani? Ndipo akaambiwa kuwa inabidi umshukuru mfalme wa hapa Gamboshi, kwani alama hiyo ni kibali ambacho kitakufanya uchelewe kukatwa ulimi na kuwa msukule rasmi, hivyo kubali tu. Kumbuka wakati anataka kuwekewa alama hiyo, pembeni kulikuwa na jitu la ajabu. Likamwambia, mbona huyu anakuchelewesha au tumgeuze kuwa nyama ya leo? Ndipo yule ambaye alikuwa anaweka alama akamwambia, huyu mtu ni hatari sana na nyota yake ni kali mno, na kwa hapa Gamboshi ni mtu wa pili tangu ianzishwe hii himaya ya uchawi wa kiwango cha juu kutembelewa na mtu kama huyo. Hivyo tumeambiwa hatutaki tumpige au kumdhuru kwa chochote, hivyo yeye atabaki, inabidi akubali kwa hiari yake. Akikataa basi hatuwezi kumpa hiyo alama. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu, baada ya kusikia kauli hiyo ilimfanya tabasamu moyoni mwake, kumbe ndo maana hawajanifanya chochote, kumbe wananiogopa, wacha nitumie nafasi kujifunza mengi juu ya hapa Gamboshi. Ambapo alianza kumuuliza maswali, kwani wale ambao wana kazi wapatao 55 mmewapeleka wapi? Kwani hapa kuna kazi gani za kufanya? Mtu huyo ambaye alijitambulisha kwa binti Ana kama ajenti wa Gamboshi akamwambia, wache nikuonyeshe kazi ambazo nazifanya. Hakuamini kwa kile alichokiona, kwani kila mtu alikuta anafanya kazi kulingana na taaluma yake, huku madaktari walikuwa wanashughulikia kuwatibu wale ambao ni viongozi wa Gamboshi ambao walikuwa wanaumwa, wakati wale ambao walikuwa na fani zingine nao walikuwa wanajishughulisha. Baada ya kuwa ameona hayo yote, akamuuliza ajenti wa Gamboshi, kwa hiyo huu mji mzuri nani ameujenga na una muda gani? Ndipo akaambiwa zaidi ya miaka 300 Gamboshi imejengwa hapa, na hakuna mtu ambaye alishawahi kurudi baada ya kufika hapa, na wengi wao wanakatwa ulimi na kuwa misukule, na endapo usipokatwa ulimi una 1% tu ya kurudi duniani. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu alishtuka mno, ambapo alizidi kutembezwa na kupewa maelekezo katika eneo hilo la Gamboshi. Ghafla alisikia kengele kali sana, ambapo alianza kutokea watu wengi sana, ambao wengine walikuwa wanaibuka ardhini, wengine kwenye majengo na sehemu zingine ambao ziliwakutanisha watu ajabu. Baada ya watu kukusanyika kwenye uwazi mkubwa ambao unakadiriwa kuwa kama ekari 3, binti Ana malkia watatu wa kuzimu akamuuliza ajenti wa Gamboshi kuwa kuna nini. Akasema huu ni wakati wa kula, unaona wale ambao ni wageni wako pale katikati ambao wanafanya kazi wanatambulishwa pia, watakula chakula ambacho duniani hakijawahi kuonekana. Chakula kikuu huku ni nyama za watu, hivyo subiri uone namna ambavyo itakuwa. Binti Ana malkia watatu wa kuzimu alishangaa sana kuona nyama za kuchoma, za kupikwa na za kuchemshwa za watu wakiwa wanapakuliwa na kula, ambapo ilipofika zamu yao akaulizwa, huku hakuna ugali wala pilau au chipsi, ila kuna unga tu, nakula nini? Ambapo alitamka kuwa kwa sauti kubwa, nataka nile unga, bila kujua unatokana na nini. Ambapo ajenti wa Gamboshi alichukua kichwa cha binadamu huku yeye akalamba unga. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu ndipo akazidi kumdodosa zaidi vizuri ili aweze kujifunza mengi. Alitaka kujua hizi nyama huwa mnazitoa wapi, mbona nyingi sana, na watu huwa wanazikwa kwa nini huko wanafika wakiwa wazima? Jibu la ajenti wa Gamboshi alimwambia kuwa ajali za barabarani, watu waliolazwa hospitalini na vifo vya ghafla, lakini pia kuna wakati tukikosa huwa tunaenda kuchukua maiti monchwari kwa ajili ya kula. Kumbuka kwamba ajenti wa Gamboshi aliambiwa uruhusiwi kumlazimisha kufanya chochote binti Ana malkia watatu wa kuzimu, mpaka yeye akubali, kwa maana ile chapa yuko ambayo alitakiwa kuwekewa katika paja lake la kulia. Hivyo hali hiyo anasema kuwa ndio ilikuwa nafasi ya yeye kuitumia kujua mambo mengi kuhusiana na Gamboshi inayopatikana mkoani Simiyu. Ajenti wa kuzimu alimuuliza, unataka ujue nini tena? Ndipo akamuuliza kuwa nasikiaga tu kuwa kuna mitunge na misukule, Kuna tofauti gani? Akamwambia kwa mitunge ni watu ambao hawajafa lakini akili zao haziko sawa na wanaweza kurudi duniani endapo atafanyiwa maombi ya kiroho, wakati misukule ni wale waliokufa lakini wanachukuliwa miamvuli yao ambayo inakuwa inaibuka huko Gamboshi, inakuwa na nguvu ya ajabu sana na husaidia sana katika kusababisha ajali na kuchukua maiti monchwali. Binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu akamwambia ni wapi ambapo watu wa huku huwa wanasali, na maanisha wanakomwabudu shetani wao, ambapo ajenti huyo akampeleka katika kanisa hilo ambalo lilikuwa limechorwa sanamu ya mfalme mkuu wa huko Gamboshi, huku alama za Freemason zikiwa zimechorwa kila mahali ya kanisa hilo, ambapo alimwambia binti Ana hapo ndipo wanasali na namna ambavyo wanaabudu hapa sio kama duniani, kwani wao wanaingia uchi na si kila mtu anaruhusiwa kuingia humo kanisani. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu alistaajabu sana kuona kwa mbali watu wakiwa wanaingia wakiwa uchi wa mnyama, na namna ambavyo wanamwabudu shetani ni tofauti, kwani huko hakuna viti. Humo kanisani wanakalia viti ambavyo vinawaka moto, lakini cha ajabu hawaungui, na namna ambavyo wanataja ni kwamba kupitia jina la mfalme wa Gamboshi na mizimu yake pamoja na shetani aliyoko chini atupe nguvu zaidi za uchawi. Wacha kidogo ni kurejeshe duniani kwa wazazi wake na binti Ana, ambapo walihangaika sana kumpata hadi wakaenda kutangaza kwenye vyombo vya habari kwa wamepotelewa na mtoto wao ambaye alikuwa ndio binti yao pekee. Pia walitumia kila aina mbinu ya uchawi wao kwenda kwa waganga, lakini hakuna fununu zozote walizopata, kwani wapi aliko, kumbe bila kujua alikuwa Gamboshi. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu aliniambia kuwa ukiwa Gamboshi hakuna uchawi wote au nguvu ya giza ambayo inaweza kufanya kazi pale. Hivyo wazazi wake walihangaika sana, lakini hawakupata jibu. Hii ni kutokana naye kwenda Gamboshi, kwa maana hakuna mawasiliano ambayo yanatoka huko kuja duniani. Binti Ana malkia tatu wa kuzimu aliniambia kuwa tangu afike kule hakuwahi kuona watu wakilala, ni kazi mwanzo mwisho, huku yeye alifanikiwa kutokufanya kazi yote kwa takribani siku 4 za mwanzo ambazo alikuweko huko. Hii ni kutoka na maagizo ya mfalme mkuu wa Gamboshi kwa hatakiwi kulazimishwa kufanya kitu chochote, pia haruhusiwi kufanya kazi yote mpaka atakapoamua. Kumbuka binti Ana malkia tatu wa kuzimu alikuwa ni mtu wa kanisa na alikuwa anaimba kwaya kanisa, na Mungu alimjalia kuwa na sauti nzuri sana, hivyo alikuwa anapendwa sana na wanakwaya wenzie. Kama unakumbuka katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri ya binti Ana malkia tatu wa kuzimu, nilikwambia kwa sababu kubwa ambazo wachawi huwa wanachukua mtu ambaye ana kazi pamoja na kuwa na nyota, na wale ambao hawana vyote hivyo kwa pamoja hugeuka chakula. Hii ni kutokana kuwa hawana msaada kwa ufalme wa giza. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi nzuri ya binti Ana malkia tatu wa kuzimu, katika sehemu ya nne ambapo bado kuna mengi ya kujua namna gani aliishi huko Gamboshi na siri nzito zilizoko huko. Pia katika sehemu ya tano utafahamu kuhusiana na wale ambao walichapa alama ya huko, na maanisha yule mzee na mtoto mdogo ambao nyota zao zilikubalika na kuepuka kuliwa kama chakula, walitumwa kazi duniani. Vile vile binti Ana utasikia sababu za yeye kukubali kupigwa chapa ya Gamboshi. Sitaki kueleza mengi sana, lakini naomba ufuatilie simulizi nzuri, kwa maana utajifunza mengi sana kuhusiana na Gamboshi na uchawi kwa ujumla. Kwa sasa binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu ameokoka na mtumishi wa Mungu mkoani Tabora. Simulizi hii nzuri na ya kweli imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa binti Ana malkia wa tatu wa kuzimu. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua mengi kuhusiana na simulizi hii na simulizi zingine. Asante, uwe na siku njema.